Pita ni.
Hapo bwana, mvua ilipiga ya upepo hii. Maji yanaingia hii bati imelala kidogo, wewe nilikuwa nataka inyanyuke hivi.
Alafu yenyewe ishaoza simu imekatika hadi kule.
Hii mbao imeliwa na mchwa.
Mpaka ibadilishwe hii. Kama kaa
Kama kawa ile ya kule kidogo iko fresh, ila hii hapa hii.
Hii ishaoza, mchwa amekula kabisa, yani ishateketea hiyo. Hapo likipiga mvua maana. Alafu sasa Musa, wewe kwanza unaonaje mpango unavyoenda enda?
Mpango wa?
Kwa sababu kama mda huu hapa wewe usingekuwa unagongelea wewe hapo. Kuna fundi angekuwa anagongelea, kashabadilisha hii mbao kaeka mpya, yaani marekebisho fulani hivi nyumba inaonekana standard. Hata mvua za ajabu ajabu haziwezi kupita ndani kulowesha vitu. Lakini mpaka dakika hii naona fundi wewe. Sijui kama kutakuwa na maendeleo hapa.
Kuna muda mwingine mwanangu, ukisema uanze kusubiria sijui masuala ya nini na nini, unaweza ukalala umeloa. Kwa hiyo bora vitu vingine unarekebisha rekebisha hapa kimtindo.
Sio tunalala tumeloa, yaani tumeloa tumependa wenyewe kwa sababu sisi tushatoa hela. Au anko unasahau bwana. Mzee sikaja kuchukua kodi ya miezi sita sita hapa, kila mmoja akamnokia. Toa miezi 6 kwa ajili ya marekebisho. Sasa hivi unakuta unagonga hela na haji kutengeneza hiyo. Wewe unafikiri mchezo mwanangu?
Hai.
Mwenyewe alisema bwana, vijana wangu mlipe kodi ya miezi sita sita ili na mimi nifanye marekebisho, nyumba iwe ionekane katika ubora wake, hata vyumba vyetu si ndani mwana tubadilishie. Mpaka sasa hivi ola. Na sijui yuko wapi. Sijui kaka safiri kaenda kijijini huko kaenda kutumia na ndugu zake. Hamna marekebisho yoyote. Wewe unafikiri hapa mvua ikipiga maana haipiti hapa?
Hiyo unachozungumza mwanangu ni kweli, lakini sasa mimi nilikuwa na seti sio kawaida. Kuna seti kimtindo. Huko unachozungumza wewe ni kiko sahihi. Mimi mwenyewe sijaelewa elewa mambo yalivyoenda. Lakini hapa sasa majibu mazuri anaweza akawa naye mwenyewe. Ushaona? Anaweza akawa naye mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe ni mpangaji.
Wewe unafikiri mwanangu masing board haya atachuja mpaka lini? Kwa sababu mimi sing board langu la chumbani lile linachuja, yaani likipiga mvua linachuja na anaelewa, nishamwambia mzee.
Mimi langu limetengeneza ramani ramani.
Chumbani kwako? Bora hata mimi mvua ikinyesha maji yanaingia ndani.
Ndio hapo nilikuwa umeona hii sehemu imelala hii.
Uongo.
Kwa maana nilikuwa nataka nigonge hapa, sema nayo namba yenyewe imeshaliwa na mtu yoyote.
Kumbe ulikuwa unagonga huko?
Ukigonga hapa inabomoka.
Nilikuwa nagonga hapa. Naenda sawa.
Yaani swala zima mzee kashachukua hela marekebisho, lakini haji kurekebisha. Hajawahi hata fundi kuja kuangalia.
Alipokuja kwangu kuja kuchukua hela, maneno mengi, mimi nikajua safari hii atatufanyia kweli, lakini naona hola.
Na umetoa miezi 6.
Hii nimetoa hela akaja kuchukua.
Shapigwa.
Kwa hiyo karibia wote tumetoa miezi 6.
Mimi kilopita nimemkabidhi hela ya miezi 6 pia.
Ya miezi 6 pia.
Bora hata angenipigia hata hiyo rangi tu ndani. Akasema sasa hivi namuita fundi, nampa hela, ananiambia sasa hivi narudi na fundi. Mpaka sasa hivi sijamuona.
Vipi ndugu zangu?
Kama
Fresh ndugu zangu. Kwa nimelala hapo naona utaratibu mwingine unaendelea kugonga gonga, kuna ufundi ni
umelala kwa sababu jua limetoka. Mvua ingenyesha usingekumbuka kulala, ungekumbuka hela yako uliotoa na marekebisho ya hapa. Wewe lala tu.
Nirudi mida mibovu mwanangu.
Kwa hiyo hii nyumba karibia kila chumba kinapitisha maji.
Mimi kule kwangu mwanangu chujio.
Mimi nikajua kwangu tu.
Mimi kwangu dirishani hapa ndo maji yanaingia ikipiga mvua, lakini kule ndani ya singboard mpaka mvua iwe kubwa sana kuna loa yani kabisa yani.
Sasa Musa, haya fikiria. Musa fikiria.
Sasa manyunyu mimi naosha godoro.
Fikiria kule chooni sasa hivi palipokuwa pabaya. Watoto wa kike inakuwa
UTI.
Kwani Faza mwenyewe anasemaje?
choo cha shimo. Kweli mpaka leo
Sasa hayupo.
Yaani hapo UTI.
tunatumia choo cha shimo. Choo cha kulenga.
Kashachukua hela. Hayupo.
Toa lile nani la shimo, weka sinki.
Ngoja, labda itakuwa kwa sababu hela zote kishakusanya. Na yeye alivyosema kwamba miezi sita sita tukishatoa ndo anananiu, anarekebisha.
Njoo je.
Ndo anarekebisha.
Aha.
Kwa hiyo inawezekana
Kama kaa.
Wewe ya miezi 6 ushampa mzee?
Muda.
Naona.
Kumbe kachukua kwa wote hapa na hajafanya kitu chochote.
basi sasa hii hapa itakuwa tusimlaumu. Inawezekana ameshakusanya ile pesa sawa, kwa pamoja yote anayo. Anataka kufanya ukarabati kwa pamoja. Inawezekana sababu kila mtu
Yaani ujue mimi nilizani
Lini? Lini sasa?
Lakini angeanza
nimetoa mwenyewe, kumbe hapa
Lini?
hata gari tungeona hata
wote tumetoa hiyo hiyo.
Na wote tumeambiwa kuhusiana na ukarabati wa nyumba.
nondo, misumari.
Aitwe, huyo aitwe hapa atuambie. Kwa sababu mimi nilikuwa namvumilia, nilikuwa
Sisi nimesikia hayupo hapa.
Yupo.
namuonea, nilijua nipo mwenyewe.
Yupo.
Kama yupo basi
Yupo.
Kama yupo aitwe.
Aitwe.
Mimi hizi siku mbili tatu sijamuona bwana. Haki ya Mungu tena sijamuona hizi siku mbili tatu.
Hata mimi nilikuwa sijamuona.
sababu ilikuwa alivyokomalia, alivyokomaa kweli.
Yupo ndani? Aitwe basi bwana, mimi langu inaniuma bwana.
Alikuwa anajifungia.
Aitwe, we mzee.
Hii.
Mimi naingia viwandani nafanya kazi ngumu mwanangu Musa.
Huyu ameitwa. Faza.
Mimi naingia night, narudi asubuhi.
Yaani cha kushangaza mimi nimeshangaa wote tumetoa hela.
Faza.
Mimi nilijua mimi peke yangu.
Ah, mimi nikajua kasafiri bwana, kumbe upo ndani.
Kumbe wewe umetoa, wewe umetoa, wote tumetoa hela.
Mimi nilikuwa namuonea haya, nilijua niko mwenyewe.
Atoke bwana.
Hata mimi mwenyewe nilijua
Ah.
Wote.
niko mwenyewe. Kumbe watu wametoa na bado hajafanya marekebisho
Tena mimi
Wewe
Kaja mimi
yoyote.
wewe faza.
Faza.
kaja kwa utaratibu, ananiambia mwanangu
Umesikia je?
Huyu
Umesikia?
hapa nataka tufanye ukarabati, kwa hiyo inabidi unipe
Mimi mwanangu
Yaani akija ana maneno mazuri,
miezi 6.
nimemwambiaje hapo?
Ah, basi
anakuwa mstaarabu.
Mimi nikajua kasafiri mzee.
tuwe na utaratibu wa kumwambia. Tuwe na utaratibu wa kumwambia.
Mimi nikajua kasafiri mzee na hela zetu kakimbia nazo, kumbe yuko ndani. Ah, hizi kazi za usiku nazo jao kweli.
Mwenyewe nilijua yuko
Unakosea.
Tulikuwa tunaongea hapa.
Eh, tulikuwa tunaongea.
Kila mtu ana malalamiko yake kwenye chumba chake. Tumetoa kodi kwa maahidiano kwamba utatufanyia marekebisho. Tunaona kimya mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ndio tunashangaa.
Wewe ulikuwa unalalamika nini wewe?
Mimi chumbani kwangu kuna vuja. Umeniahidi utanipigia rangi, naona kimya mpaka leo.
Kwani usizibe?
Si tumekubaliana nikikupa hela unanifanyia marekebisho?
Nilikwambia hela gani?
Sasa azibe fundi huyu bwana mzee, azibe fundi.
Sio kodi.
Mmoja mmoja.
Ah, sawa.
Mmoja mmoja. Ladies first. Nyema bwana, sinipate kichwa. Sawa? Ye kina nani?
Wapangaji wako.
Hatujui tena.
Tunaulizana ili tupate kueleweshana. Ye kina nani kwani?
Sio wapangaji wako.
Kila mtu ana mkataba wake hapa.
Ndio.
Mikataba yenu inasemaje?
Nimeshasahau.
Mikataba yetu sisi kama hivyo, kuilinda nyumba, sawa eh? Kuhakikisha usafi unafanyika, ila za umeme zinalipwa kwa wakati, kodi inazingatiwa.
Mkataba huu wa mwisho tuliosaini tulisemaje?
Mimi labda nakumbuka kipengele cha chini. Kipengele cha chini kinasema kuhusiana na suala la ukarabati wa nyumba, kwa chochote kitakachoharibika kinachohusiana na nyumba Inatakiwa kodi ya miezi 6.
inatakiwa kodi ya miezi mingapi? Wote mmetoa mjatoa?
Tumetoa.
Kuna yote aliyotoa hela ukarabati kati yenu?
Si ndio hiyo umejumlisha kwenye mkataba?
Wewe ulivyotuelekeza ni kwamba tukitoa miezi sita sita ndo utatukarabatia nyumba.
Mimi chumba changu ukuta una fangasi kweli kweli, yani ukuta hata utamaniki.
Maji.
Nasema hivi. Nilisema kila mpangaji anatakiwa atoe kodi ya miezi 6. Mmetoa mjatoa?
Tumetoa.
Kuna mtu alilalamikiwa kwenye hilo?
Hakuna.
Kodi ya miezi sita sita ili tufanye nini?
Ukarabati
marekebisho.
Nani katoa hela ya ukarabati?
Sasa hapa mfaza naona kutuchanganya kwa sababu gani? Uliposema wewe ni kwamba ukitoa kodi ya miezi sita sita ndio tunakarabatiwa nyumba.
Haijatosha. Haijatosha. Haijatosha hiyo. Haijatosha. Kwa mtu ambaye anaona chumba chake kina changamoto akarabati na kuja kufanya tathmini, tunakatana.
Akarabati nani bwana wewe mzee bwana? Wewe umetaka kodi ya miezi 6 mpaka marekebisho, watu tumetoa marekebisho ya wapi? Huyu kashakula hela, mimi naambia.
Na tunaweza tukafanya hivyo na pia baadaye ukatudai ukasema huijui. Tunakujua.
Nisikilizeni, mimi binadamu.
Kama 240,000 haitoshi, marekebisho inakuwa.
Na moyo. Sawa. Umesikia kwa kusoma? Mimi nina moyo. Kama nilisema hivi nataka kodi za miezi 6 na mkanipa bila complain. Changamoto ikaja kwenye ukarabati, hamjatoa hela za ukarabati.
Ukarabati gani? Mbona unatuchanganya?
Sasa ndio hiyo, ukitoa hela unafanyia ukarabati.
Kila mtu akitoa kodi ya miezi 6 tunafanya ukarabati.
Ya ambayo kodi ya miezi 6 itafanya maboresho ya nyumba.
Sasa Haijatosha.
240,000 mimi peke yangu nimetoa 240,000, nasema haitoshi, yani kupiga puti nini pale katika ukuta.
Haya, nisikilize. Kwa hiyo ulitaka hela uliotoa wewe, mimi yote nikakukarabatie chumba. Alafu ukae miezi 6 bure.
240,000 mzee.
Nyumba ya kwako kwanza, uboresha nyumba.
Nyumba ya kwangu, chumba chako kwa muda huu. Chumba chako kwa muda huu.
Sasa kama chumba changu kama chumba changu mimi na mamlaka nacho.
Tumetoa wote, hajatoa mmoja.
Mbona kwenye mkataba wako umeandika watu wasigonge misumari kwenye ukuta? Wakati chumba changu.
Ukivunja ukuta,
Si unakuwa kwako kwa muda huo.
Ukivunja ukuta pale unakuwa hujavunja chumba, umevunja ukuta wangu. Chumba ni ile space ulioweka vitu vyako, ukuta ni mali yangu.
Sasa ndio maana marekebisho unatakiwa
Wewe mzee bwana usituletee akili zako. Ah, ukitoa ukuta chumba kinabaki vipi?
Pale open roof.
Sasa anaweza akapanga open roof.
Nisikilizeni. Mimi nashauri kila mtu ambaye anaona chumba chake kina changamoto, adili na changamoto yake.
Alafu mimi nakuja na fix.
Una fix wapi?
Au ameni.
Kuwa hivyo.
Au ameni.
Tushatoa hela tunahamaje sasa?
Basi sikia sasa.
Hela za mara mbili mbili tunazitoa wapi?
Mimi kodi yangu sijakupa muda mrefu sana.
Wote nyinyi mmetoa miezi 6 wote.
Ni wiki. Ah, sawa. Ni ya miezi 6 lakini sijakupa muda mrefu sana.
Hapo acha kuongea na nini, kuna muda nani katoa muda mrefu sasa.
Sawa. Wewe naye kumbe wiki hii.
Wote tumefatana.
Basi kama wiki hii basi jaribu basi kama unataka
Hela sina.
Hauna.
Hela ikae ndani, mimi benki basi mnavyofikiri. Mimi hela inazunguka.
Wewe mzee zimeenda kugera jioni mimi jioni ya jana.
Ndio maana nasema yani sikilizeni. Mimi nawaambieni vitu vya serious. Sawa, dogo, wewe dogo una busara. Wewe nikwambie.
Wingu ndio hilo.
Wewe una busara. Ah, mvua hainyeshi.
Mvua ikinyesha
Ah, nimekumbuka.
Nyeshi humu kaa chini ya mwembe tu.
Malailoni.
Mvua ikinyesha kaa chini ya mwembe tu ndani.
Malailoni hapo. Wanaume nyinyi pandeni juu. Wekeni lile nailoni lile. Alafu mnashikilia huku jiwe, huku jiwe, huku jiwe.
sasa mzee wangu, sisi ni mafundi au wapangaji?
Nipande juu nikiporomoka huko.
Hiyo nawapa plani za kijeshi.
Hayo sio makubaliano lakini.
Basi sikiliza, nueni lami, zibeni kwenye vitobo vinavyovuja.
Nayo tena tutoe hela sisi.
Kazi hiyo ifanye nani?
Tunatoa wapi hela ya lami?
Basi ogeleeni.
Mzee.
Baza.
Sasa mzee hapo unajenga unaharibu.
Kwani
Mzee mbona tufanya kama katuweka mkononi rafiki yake.
hii kesi haiwezi kwenda polisi tukashinda?
Wewe umekaa kimya
Serikali ya mtaa labda.
Serikali wapi mwanangu?
hapa, umekaa kimya, si
Polisi hizo.
Tunasema
unamuogopa huyo mzee rafiki yako?
Sometimes
tumuite,
Serikali ya mtaa.
Kesi za wapangaji na mwenye
tumuite hapo hajaongea
sio kila
nyumba
chochote bado.
mtu anaweza akaongea. Yaani kuna watu wengine wanakuwa na busara, sio kwamba hawaumii.
hawazisikilizi. Kuna sehemu zao za wenye nyumba na wapangaji. Ukienda polisi, kesi za wenye nyumba na wapangaji unaonekana pumbavu.
Nyumba na wapangaji, unaonekana wewe mpumbavu. Yaani huyu kitu ambacho tunataka tufanye, au sio? Yaani at least huyu mzee hela atakuwa nayo ndani.
Kwa hiyo mzee nahisi anajivunia hicho.
Yaani huyu mzee kama inawezekana tuminye, tuchukue hela sisi tumuite fundi
Lazima.
Ndo
atengeneze.
Anasema tumemwibia hela nyingi ndio
kampeni.
Sema sasa hilo kosa hilo.
anatupeleka yeye polisi.
Atatushtaki
Hilo nitafungwa sie.
Tatushtaki.
kwa hapa kwa pamoja kama tu tumedhulumiwa.
Umoja ni nguvu. Akikifanya huyu peke yake itakuwa kesi.
Ehe, mimi nimekumbuka. Miezi 6 ikiisha, huku mbeleni hatutoi kodi.
Sio atoe kodi, wewe utakayo nyumbani mtu.
Achana na miezi 6 jamani.
Kwanza miezi 6 mvua zake hapa mzee miezi 6.
Mvua hizi, achana na miezi 6 hizi mvua za hapa karibuni na
Nimepoteza hati. Naenda polisi, nimepoteza hati.
Nini? Wewe mzee?